Nilikuwa kule kwa Jida. Lakini Jida amesema hawezi kunioa mimi.
Kwa sababu gani?
Amesema babake hataki.
Nyinyi mnapendana na Jida, si ndio? Basi mimi nitafanya mazungumzo na baba yake. Umenielewa mjukuu wangu?
Ni bibi hataki.
Hapana Kundi, nimekuambia nitafanya mazungumzo na baba Jida. Umenielewa? Na kuahidi Jida atakuoa
Kweli bibi?
kabisa. Pole. Jida atakuoa mjukuu wangu, acha kulia. Nikimaliza kuponda hiyo dawa nitakwenda kwa baba Jida nikafanya naye mazungumzo. Umenielewa?
Sawa bibi.
Nenda jikoni kaangalia mihogo. Pole. Pole.
Ubulogi bugenwa na nani? Ubulogi buli na solobo ki? Hangi twiza tolola buli na mazala ki? Ulu giki buli na faida tutizuzunilijiwa. Kila munhu abūtumamīle. Akalūhungo kabize ndege tūyūpanda tūja na mabūlaya, tūyūbakīla banhū aho ūyaga na mamiligo. Akalūhungo, akalūhungo, akalūhungo.
Bologi bolela faida ke, bologi bolela mazala ke, ologe ke bolela faida, ni bole botizolekelwa, bano bose tobotomamile, uluhungo tokeme ndege, kote bazungu ndege, toyo bakeja bano, toyo bakeja miligo, bagosho bologi wake, mamayo bologi wake.
Unaona matatizo yako kuacha milango wazi. Nimekuta kwa jirani hapo.
Sasa tutaenda kuzurura.
Wanazururaje? Kila kitu kinahitaji ulinzi.
Haya.
Ushakuona kitu gani kinastawi bila matunzo? Vipi, wamekula kweli hapa?
Wewe kama chakula chao kiko wapi?
Unaona matatizo haya. Chakula hujawapa mpaka sasa hivi kiko vile vile. Eh?
Sio wapi? Si na wenyewe wao wanapumzika.
Unaona matatizo.
Hivi vipi kuhusu rafiki yako Jida? Bado tu baba yake hataki amuoe Kundi?
Ndio, kwani vipi?
Hata wewe si rafiki yako yule, kwa hiyo umemshauri nini?
Nilichomshauri mimi ni kuachana na huyo kundi. Maana kama baba yake anamkataza, huwezi jua ndani yake kuna nini. Yule ni mtu mzima bwana, anajielewa.
Wewe nayo wale wale tu. Si ni rafiki yako yule? Kwani usimshauri babake? Au rafiki wenu wa kutafutiana wanawake tu?
Nikamshauri nini sasa yule mzee? Kama baba yake mwenyewe anakataa. Kuna lipi la kumshauri mimi? Alafu isitoshe yule mzee mimi namheshimu sana. Ukawa ukilijua hilo. Pia hebu naomba maneno yako sio kuwa na kichwa wala miguu. Ujaribu kuachana nayo. Kuna siku unaweza ukanikuta mimi jeusi, nikakulamba mikwaju mimi.
Mnashinda tu kutwa nzima mnakufa.
Wewe Nshoma. Nshoma.
Be.
Umeanza dharau eh? Hivi aliyekwambia uje humu ndani kwangu uchukue kiazi changu kile nani?
Kiazi. Mimi nimekula kiazi.
Kwa hiyo nani sasa kaingia humu ndani kwangu akachukua kiazi?
Kwanza nilikuwa sijui kama kuna kiazi humu ndani.
Wewe unajua mimi hichi kiazi humu nilikuwa nimekaa kwa sababu gani?
Wenaho wasimila gokobya giki galimo makoso ng'winumba ling'we ng'wenumo lyajaga na makoso.
Doho. Waliaga ngono yo.
Doho lyajaga na makoso.
Vipi tena?
Mungu kwende.
Gufeikangi.
Mungu kwende.
Chelewa sana.
Kwanza unisamehe. Nilikuwa na kazi nyingi sana nyumbani leo. Nyumbani kulikuwa kuna kazi nyingi kweli yani. Yaani hivi unavyoona nimekuja nakimbia, nimetoroka tu nyumbani. Kundi.
Niambie.
Unajua kuna mambo mimi sielewi elewi. Yaani mpaka muda huu sielewi yani kinachoendelea mimi na wewe.
Uelewi nini?
Kuhusiana na mahusiano yetu ya mimi na wewe. Maana imeshakuwa kama wimbo. Yaani imeshakuwa matatizo juu ya matatizo, shida juu ya shida. Kila kukicha jambo linazua jambo. Sasa hivi limezuka jambo jingine tena jipya. Linaniumiza kichwa, sijui hata nifanyaje.
Tatizo gani hilo?
Yaani shida nianzie wapi kuzungumza?
Si uniambie na mimi nijue.
Wewe acha tu. Kama unavyojua baba alikuwa hataki tuone mimi na wewe. Na hili limekuwa tatizo la wiki mbili sasa. Na leo kaamua kuniambia ukweli kwamba ni sababu gani inayosababisha yeye mimi na wewe tusioane.
Sababu gani hiyo?
Yaani wewe acha tu.
Niambie basi Jida na mimi nijue. Niambie.
Yaani anasema eti yani sio hata ya kuzungumza yani.
Niambie.
Baba anasema kwamba bibi yako wewe ni mchawi, kwenu ni wachawi, ndio sababu inayofanya mimi na wewe tusioane.